Viongozi wa baraza, nendeni, tembeeni kifua mbele, na ili lichukulieni kwa umuhimu wake. Sisi viongozi wenu tunajua, yani tuna ilmu. Ni vibaya kujisifu elimu, lakini tunayo. Tunayo. Ukisikia nimefasiri aya mahala, usiniguse. Sio natoka kimumusa nakuwa nimepita. Ukisikia tu Kabeke kafasiri, mimi nina baraza la mashehe lina watu zaidi ya 9. Mashehe, baraza la mashehe 13. Naweza kufasiri aya kimumusa. Ukimwona mtu anafasiri Qur'ani, jua anazo ala. Ana ala na vyombo vinavyomuelekeza kufasiri. Kama hana, basi amekaa kwa mashehe wenye kujua. Tatizo la mawahabi, na hapa nawataja, tatizo la mawahabi, tafsiri akitoa Fauzani hiyo ni sahihi mujarrab. Alisemea katibu toa sahihi maneno akitoa Fauzani ile Saudia. Tafsiri akitoa Uthaimini hiyo ni sahihi. Lakini hiyo tafsiri akitoa Alfani Kiumbe, hiyo bidaa. Akitoa Muhammad Ayubu hiyo haifai. Mimi si niko hapa mbugani? Aliyetoa tafsiri si mimi, niko mbugani, simu zangu si mnazijua. Njoo basi. Njoo pale. Njoo tuminyane. Na wala uminyane na mimi shekhe. Mimi na watu shekhe. Nitakupa mtu mmoja tu atakugaragaza huko dakika 2 tu wala uchukui. Na kina Shekhe Abu Jadawi hao. Kina Tawailu. Na Mchondo hawa, kina Sheikh Abdul Warithi, kina Msabaa. Nitakupa tu watu, nitamuita Ramadhan Karim, mkaa naye huyu. Dakika 2 uchukui Sheikh. Nyie watu wa tarika mna ilmu. Leo mawahabi nataka niwaulizeni, hivi kwenye Qur'ani wapi imeandikwa maulidi? Wapi? Anyanyua mtu mkono asema bana pameandikwa hivi iqra'ul maulid. Iko. Lakini sisi kwa sababu tuna ilmu tunasema maulidi imeandikwa wapi? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Shaka mbona hatujaiona? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hapa unavyo vyombo vya kubaini kwamba maulidi imetajwa hapa. Sasa nikikwambia wa alamati wa binajmi hum yahtadun, nakwambia mwenge huo. Oh, upo. Unajua baba. Njoo tukae. Tembeeni kifua mbele wana tarika. Mnajua. Mnajua. Hakuna wa kuwapapasa. Ama mashekhe zetu sisi kina Sheikh Alfan Kiumbe, kina Sheikh Muhammad Ayubu, kina Sheikh Suleiman Mbwana, kina Sheikh Shaban bin Hariri, kina Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili, kina Sharif Said Muhammad Albidhi, wale wa shekhe zetu wametafsiri Qur'ani, hawajakamata kitabu kinachoitwa Ibn Kathiri, hawajashika hiyo Qurtubi, hawajashika nini, walifasiri, walijuaje? Anasema Sheikh Alfan Kiumbe, tafsiri kwanza lazima uwe na lugha. Tafsiri ni lugha kwa asilimia 50, uwe na naha, uwe na sarfu. Tafsiri tu Qur'ani. Sasa ninachotaka kusema ni haya mambo matano leo. Tusimameni imara. Sisi ni Watanzania. Tuunge mkono serikali yetu. Mawahabi tunawajua ni watu wa fujo. Ukiwaambia maulidi inafaa, atakwambia bidaa. Hichi nani hakimu kwenye Qur'ani. Sasa hiyo Qur'ani yenyewe ingekuwa basi kama treni ya standard gauge. Kama itaandika kila kitu, kila kitu, ugali, zambarawe, mahindi, mchoko, kila kitu. Lazima uwe na ilmu ambayo inaweza kubaini. Swaleni Mtume. Kwa hiyo haya ndio nitaka kusema leo. Tusimame na tumuombee dua Rais Samia. Tumuombee sana. Ni kweli mimi nilikuwa zangu safari, tumefiwa na Said Muhsin Abu Alama, tumeenda kumzika kule Kenya.
Na mimi mwenyewe mgonjwa, mgonjwa kwa taklifu, lakini mahusiano tulionayo na Said Muhammad al-Bidhi na yule Abu Alama ni makubwa sana. Nilikuwa naona kama nataka kufa vile, kukosa kwenda kumzika. Kwa hiyo ilibidi nihangaike kutafuta kila namna, nikasafiri hapa, nikapita Kilimanjaro, nimetembea, nimeingia Mamburi saa 9 usiku. Nimeshiriki kumzika. Baada ya hapo kuna maulidi Dar es Salaam nikapita, nimeingia leo saa 12 jioni hapa, na mimi nimekuja kwenye maulidi ya Mtume. Naendelea kusisitiza mshikamano wa Waislamu, wana tarika, sisi wasoma maulidi. Hata kama ukibaini Kabeke kakosea, sisi wasoma maulidi. Unaenda mtandaoni, njoo tuzungumze kwanza. Njoo uniulize umepita wapi, umepata wapi, umefanya hivi. Sasa unaponishambulia kule na mimi nikitokea nikakushambulia, tumemnufaisha nani? Siku hizi kuna kitu kinaitwa radi, ndio kimetawala huko duniani. Tunajishusha Waislamu. Aina tadhhabun, tunakwenda wapi? Kwa faida ya nani? Tunataka kutengeneza nguvu. Maadui zetu wanaungana. Wakati maadui zetu wanaungana, sisi tunapanguana. Wito wangu kwa unyenyekevu mkubwa Waislamu wenzangu, tushikamane. Na hata hao wanaotupinga wasoma maulidi, sisi tuwashike. BAKWATA ni chombo cha wote. Yoyote anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na yuko Tanzania ni BAKWATA, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Sisi tushikane. Hata sisi taasisi jamani ni vyombo vya kutuwezesha kufanya kazi. Na hizo taasisi tutapimwa kwa kazi. Je, unawafanyia Waislamu? Watu wanapiga piga kelele hapa. Si tumeona juzi tunachanga sisi michango yetu, tunajenga vituo vyetu. Juzi kaja Mama Samia hapa. Mama, tunajenga. Sema hongereni kwa kazi. Tupiga 100. Katibu Toa anataka kutokea huku, kapitia huku, kajisahau. Mzee 100 hiyo. Hivi unasikia hii matambo ya show wilaya sasa wanajenga usiku na mchana, ni hiyo 100 ya mama.
Sallallahu ala Muhammad.
Na BAKWATA hii tumekuwa wazi, tunasema na mnaona. Sasa kukaa maneno maneno tu, wanakula wanakula, tunakula. Tunakula, tunafanya kazi. Kwani ameoni? Kwenye Qur'ani zimeandikwa wal amilina. Sasa mimi nitashinda pale Ilemela najenga nashika nini, alafu nyumbani kwangu nafika nawaambia hospitali BAKWATA hiyo, BAKWATA hiyo. Sasa nimwambie Twaha nipe 20,000 ya kula nyumbani. Sema ni maneno wanakula wanakula, tunakula tunafanya. Kwani kabla ya sisi kufanya ilikuwepo? Wazee wetu wamefanya mambo makubwa sana. Pamoja na hayo waliowafanya wazee wetu, lakini bado wanatukanwa. Leo tunajigaragaza pale BAKWATA Mbugani. Bila kina Sheikh Fereji, kina Mzee Bala, tungekuwa pale sisi. Lakini anasimama mtu anawatukana tu wale wazee. Waombeeni Mungu, wamefanya kazi kubwa. Na sisi tumekuja tunafanya. Kina Sheikh Rashid hawa mpaka miguu inakuwa mibovu ni kwa kuchimba mawe ya msikiti ule wa Nyakato pale Buzuruga. Hapo leo unakuja wewe unataka tu ndio uwe imamu. Oh, Mzee Rashid akisimama kiuno kinacheza. Kinacheza kitacheza hivyo hivyo. Na ukija kwangu wewe Mzee Rashid hatoki, nakwambia hatoki, atacheza hivyo hivyo na kiuno chake. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Tuzidishe mapenzi baina yetu.